Haikuwa get together, ilikuwa ya kuweka nguvu ya ile miungu ya ile ukoo. Na mara nyingi nataka kufundisha hiyo kitu polepole watu waelewe. Nyama mnazipenda sana, lakini mjue ziko na hasara. Bwana asifiwe sana. Maana katika kwanza sana Afrika wanachinja ng'ombe mara mara tatu. Kuna ya Disemba na ya mwezi wa 4 na ya mwezi wa 8. Alafu hapa Januari ama Februari kuna ile inasema Happy New Year. Sasa ile haikuwa Happy New Year, ni kusimamisha. Manake nilipofuata sana nikaambiwa wakati Disemba inachanganyika, kuna hii makofi itapigwa sana, ile miungu yao tunafanya nini? Inaanguka. Sasa ile Happy New Year, ile miungu tena inarudi inasimamia. Kwa hivyo kama vile ilikuwa na charaza watu mwezi wa 4 utasikia wamezika mtu. Vile vile ilikuwa nafanya mwezi wa 8 utasikia wamezika mtu. Kama ni mwezi wa 9, mwezi wa 8. Kama ni Disemba lazima. Na hii madhabahu unafundisha inaenda inalingana na vile ile madhabahu inazungumza. Kama ni madhabahu hiyo jina ya mbuzi ni ya Mtaita ama ni ya wapi?
Mbuzi ya Kikamba.
Kikamba. Haya, nitakuingiza kwa Kikamba ndio uelewe. Kuna kitu kwenu inaitwa madhembo.
Madhabahu.
Madhembo. Mimi hizi. Haya. Sasa ile hata nilienda hata sehemu huko juzi bado watu wa huko bado wanaitumikia. Sasa ile madhembo unajua ni nini? Ni madhabahu ya damu. Watu walioua. Unanipata? Sasa ile itakuwa ikidai. Ile signal kama haitaondolewa, kama hakutakuja kupatikana mtu wa Mungu aliye na ufahamu, aliye na roho wa Mungu, aliye na Mungu, aliye na sauti ya Mungu ndani, ndio anaweza akazungumza ile maneno ikai. Lakini kama ni hivi hivi, ile ukoo inazidi kuishi. Na kuna ile yenu inaitwa ni mbingo, na mbingo ya ng'ombe, na zijue zozote. Sasa ile mahali iko mansolo wengi
Oh.
Wanajitaka manmani, mwanaume anaitwa manmani na wa kike tunamuita mansolo. Unanipata? Ama ikienda ikikita mizizi, utakuta ile ukoo mwanamke msichana atazaa, lakini hawezi zaa na bwana mmoja, atazaa na wanaume 10, na kila mwanamume na mtoto wake. Utakuta Hassan, utakuta Wanyango, utakuta Mwadime, Karisa, hivyo hivyo. Hawezi kuzaa na bwana mmoja. Sasa hiyo ndio ile kitu inaitwa madhabahu. Na watu wanaona tu ni kitu rahisi tu, lakini si kitu rahisi, nanyorosha watu. Bwana asifiwe sana. Na mahali popote kuna madhabahu, unaweza kuona kama kuna maisha mazuri, lakini hakuna maisha mazuri. Hii ng'ombe sikia you get together, so ataita ukoo, kama ni wewe umeolewa utakuja na shemeji, utakuja na bwana wako na watoto wako. Sasa ile ukoo yote, mahali umeoa na mahali mumeozesha wasichana, mnaweka kwa system moja. Mtu akiumwa na mgongo hapa, pale anaumwa na mkono, maana mko kwa system moja. Hapa mtu akijinyonga, pale mtu amekunywa sumu. Mnazika hapa, mnaenda huko. Inategemea ile madhembo aina gani, kama ni ile ya watu wawili ama ya watu watatu.
Lazima hairuki. Mimi nataka niwaeleze hivi. Madhabahu za kwetu na si kwetu peke yake, na kufundisha na ya kwetu, maana ya kwenu pia imefanana na ya kwetu. Mwezi wa